Kama tulivyotangulia kusema kwamba tuko chuo cha kodi, na hapa saizi nimefika katika kimbweta kimoja, nimewakuta watu wanafunzi wanajaribu kudiskasi mambo kadhaa, lakini hapa niko kwa ajili ya kuzungumza nao kuhusiana na maombolezo ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa wao ningependa kupata tathmini fupi tu kwamba wana tathmini gani juu ya aliyekuwa rais wetu John Pombe Magufuli, wanamtathmini vipi katika swala zima la uongozi. Karibu.
Kwa majina naitwa Michael Kusiga, ni mwanafunzi kutoka chuo cha kodi. Honestly, baada ya kusikia hiyo habari ya msiba kwamba tumetokwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kiukweli niliumia sana kutokana na mambo kadhaa aliyoyafanya. Kitu ambacho nimejifunza katika uongozi wake Dr. John Pombe Magufuli kwamba amerudisha nidhamu kazini. Nakumbuka mwanzo yani ulikuwa ukienda katika institution fulani ya serikali, watu walikuwa wanafanya kazi kimazoea, yani watu ambao wanafanya kazi pale hawawajibiki inavyopaswa kutokana na sheria. Yani kwa muda huo ilikuwa tuseme haichukuliwi maanani, yani kulikuwa kuna poor enforcement of the laws. Kutokana na hilo, sambamba na hilo, kutokana na uwajibikaji kuwa uko vizuri umesababisha yani tukue kiuchumi, kwamba kama ilivyokuwa planned na economist kwamba tukifikia mwaka 2025 Tanzania tutakuwa labda tumetoka kutoka labda kwenye zile nchi ambazo yani ni less developing country, tutakuwa tumefikia katika at least developed countries, lakini for a short time ametusababisha, amechangia mchango mkubwa sana tuweze kufika katika level ambayo tuko kwa sasa. Kwa maoni yangu mimi hapa tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni muhimili mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Mchango wake kama wananchi tumeuona na tumeutambua. Kuna makosa yake binafsi kama binadamu, lakini ni yani kibinadamu tu hivyo, lakini watu ambao wanasema na kukosoa sehemu ambapo alikosea, just ni kibinadamu kwamba hakuna mtu ambaye hawezi kukosea, lakini kwa mazuri ambayo tu ameyafanya tujaribu kuyaenzi na tufanyaje tuweze kuyaendeleza. Katika sambamba na hilo kwamba kuna makamu wa rais ambaye alikuwa anafanya naye kazi ambaye kwa sasa ni rais, kwa sababu hayati Dr. John Pombe Magufuli tayari alikuwa anafanya naye kazi, direction ameshatuonyesha ni wapi, na tumeshaanza kuona matunda ya mwanafunzi wake aliyemwacha ambaye ni Mama Samia Suluhu. Kama tunavyoona anawajibisha watu ambao wanaenda kinyume na maadili ya kazi, na tumeshaona matunda yake mwanzo kabisa. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka kwa mama yetu.
Asante sana. Lakini hapa pembeni tuna dada yetu naye tungependa atueleze. Samahani dada, ningependa kujua kwamba Mheshimiwa Rais ambaye ni hayati kwa sasa Dr. John Pombe Magufuli hatunaye kwa sasa na tunaelekea kuhitimisha siku zake za maombolezo. Je, wewe kwa fikra zako za haraka haraka ukijaribu kurudisha nyuma, unahisi kwa upande wa watoto wa kike katika uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweza kufanya mambo gani au alijitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha mnakuwa katika mazingira salama hasa katika vyuoni kwa ajili ya kujisomea? Unahisi ni katika vitu vipi ambavyo alivipigia kelele au alivipazia kelele na vikatekelezwa katika vyuo na unahisi kabisa kwamba mkajikuta mko katika wakati mzuri na mnaweza kutimiza malengo yenu ipasavyo?
Kwa majina naitwa Esther Stefano. Kwa upande wangu mimi nikizungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli, amefanya mengi, na pale ambapo tulipata taarifa zake za msiba, kwa upande wangu niliumia sana, kwa sababu alikuwa ni yule mtu ambaye yani alikuwa ni mtu jasiri, cha kwanza alikuwa haogopi mtu na alikuwa anasimamia haki, kwamba umekosea, haijalishi wewe ni chama gani, haijalishi upo upande gani, atakuwajibisha. Ni hayo.